Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Au tangu ya zamani unamkubali Mweusi?
Mweusi kitambo sana. Yaani before yeye mwenyewe kujua. Mimi nimemshabikia muda mrefu sana. Na yeye akaushaga tu, mimi sipendi kumwambia mtu. Na angalia
Unakuaga na mikausho nini?
sana sana sana. Wao wenyewe waamini, lakini for love mimi napenda sana mtu ambaye anafanya vitu vizuri obviously. Nikimwona mtu anafanya vitu vizuri waga na support sana. So natoka huko, toka mbali kuja huko, huko ni love, huko mbali kuna umbali hivi.
Okay.
Kutoka Salasala mpaka huku.
Mimi nakaa Goba sasa hivi.
Umehamia Goba sasa hivi.
Rais wa Goba. Sasa hivi nataka nichukue jimbo pale, si unajua?
Ah? Nakuaminia ndugu yangu kwenye hilo swala. Lakini kuna baadhi ya watu watakuwa wanajiuliza, msanii wa kwanza kujihusisha na macomedian. Mimi ndio kwanza nimeiona upande wako.
Yeah.
Sio sana wasanii kujihusisha na macomedian, ila macomedian kujihusisha na wasanii ni sana kwao. Wewe umefikiria nini mpaka ukaamua kutokea kwenye birthday? Sio kwamba ni ndoa anaoa, no, it's a birthday.
Comedian sio wanafiki. Wako real sana. Mimi nawakubali sana comedian. Achana na masuala ya wasanii. Kwani msanii akija asije inakupunguzia nini na kuongezea nini? Amekuja, amekuja, asipokuja hajaja, hiyo haina no complain.
Natoka hiyo.
Yaani wanaokuja kusupport kipindi hichi ndo wanao. Tuache unafiki. Unamsupport mtu kwenye shughuli yake, pia kama kuna uzuru toa uzuru bwana, kuna hivi na hivi na hivi na hivi, basi it's fine.
Kwa maana kuna unafiki ndani yenu. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnafanyiana unafiki.
Sina mpango nao na wala sina habari. So mi wao, so mimi I don't do unafiki mzee wangu.
Ila unafiki mnao.
Labda unadhani chanzo cha unafiki ni nini mpaka wasanii kama hivyo mnakuwa na unafiki mwingi ndani yake? Shida huwa inaanzia wapi?
Nafikiri kuto kujiamini. Kuto kujiamini. Jiamini tu. Ukiwa unafanya vizuri we jiamini. Jiamini kwa sababu talent unayo, umepewa, umefanya nini. Haimaanishi ukimsupport mwenzio kwamba ndo anaweza kwamba akawa mkubwa kushinda wewe au nina mentality za kizamani sana. Hivyo.
Sawa sawa. Lukamba, kwa makadirio yako tukimtazama Steve, tunaweza tukawa tunampa ngapi?
Kwenye nini?
Miaka
Si uongo uongo. Ala akachukua bwana mdogo, lakini Steve sio mkubwa. Anaweza kuchukua kwenye 29 hivi, 30 hivi, 29, 30, 31.
30 30. Anacheza.
Lakini hajavuka kwenye 32, 33, 34, inawezekana hajavuka bado.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Lakini pia tukitazama macomedian ni wengi wanaofanya vizuri. Pengine kwenye tano bora ambao wewe unaweza ukaitoa siku hii ya leo ya macomedian, nipe watano tu.
Kuna Steve, kuna Ndalo, kuna Shafi Comedy, kuna Eliudi, kuna mpumbavu huyu anaitwa nani huyu mpumbavu huyu? Huyu nani anajitaga mpumbavu huyu? Nani huyu? Mpumbavu. Acha, kuna mpumbavu mmoja anaitwa Azaboy. Kuna Azaboy, kuna Kicheche, kuna nini? Wengi wengi wanafanya vizuri. Kuna Clam, wako wengi sana, wako wengi. Comedians almost watu wengi. Kuna Nanga, kuna Wakusmata, wote wako wengi.
Pengine watu wanaweza wakasema tumemuona Lukawise ametokea kwenye birthday ya ndugu yake Steve, kwa sababu Steve naye pia ni moja kati ya maartist ambao wanafanya mziki ukiwa kwenye engo ya comedy. Lakini hii labda inaweza ikawa imeleta combination kati ya watu wawili. Pengine kuna kazi ilifanyika ama waliwahi kukutana studio, ndio maana hiki kitu leo kikaja kika happen. Tufahamu mmekutana vipi na Steve, lakini pia mlikuwa na ukaribu gani kufikia tu mpaka kutokea kwa pia unajua sio kazi ndogo.
Hivi unajua mimi ndo mara yangu mara ya kwanza Steve ananiona.
Yeah.
Ndo mara yangu ya kwanza ananiona hivi, tunakaa tuna shake hands nini. Ndo mara yangu mara ya kwanza.
Kwa haijawahi kuwa.
Hajawahi. Mimi sionekanagi ovyo ovyo. Mimi sionekani kwa wanafiki mzee. Mimi sehemu yoyote kwenye unafiki, usnitch nini, mimi huwezi kuniona. Mimi sehemu yoyote yenye real love, hata hiyo wapi utaniona. Ndio maana unaweza kuniona sehemu kama hivi. Mimi muda mrefu sana unione sehemu yoyote.
Ndio maana nataka niseme kwa sasa hivi kumbe tulivyokuwa tukuoni hatukuoni, ulikuwa unajua kabisa hao wanangu wanafiki hao.
Mimi sionekane sehemu ambazo kuna unafiki. Naonekana sehemu ambazo kuna watu real, pure, real.
Ina maana hadi kule ulikotokaga na
Sijui. I don't care.
unafiki ni mwingi. Ndio maana hata ujichomozei pia.
Unafiki ni mwingi.
Matukio yamepita mengi hapa kati.
Lakini hatujakuona kabisa.
Matukio ya nani?
Kule.
Ya nani?
Kule.
Lukamba, uliwahi kuwa Wasafi kipindi fulani, hatutaki kuzungumzia hilo, ila tayari umetoka. Natamani nipate komenti yako kutokana na hichi kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na Wasafi pamoja na Juma Lokole. Maoni yako tu, kwa sababu ulishawahi kuwa familia yako ile.
Lolote.
Guys, mimi mambo ya Zuchu na Juma Lokole.
Lolote kakaangu. Familia lolote.
Sasa wewe unamwona Lokole, Zuchu unagombana nini?
Familia.
Mimi habari za mashosti, acheni kuniletea habari za mashosti bwana.
Ah, kwa hiyo wewe ni marafiki eh?
Na nani? Sina urafiki na mtu. Mpumbavu huyu. Huyu nani anajitaga mpumbavu huyu? Nani huyu? Ah, mpumbavu. Acha, kuna mpumbavu mmoja anaitwa Azaboi. Kuna Azaboi, kuna Kicheche, kuna nini? Wengi wengi wanafanya vizuri. Kuna Clam, wako wengi sana, wako wengi. Comedians almost watu wengi. Kuna Nanga, kuna Wakusmata, wote wako wengi.
Pengine watu wanaweza wakasema tumemuona Lukawise ametokea kwenye birthday ya ndugu yake Steve, kwa sababu Steve naye pia ni moja kati ya maartist ambao wanafanya mziki ukiwa kwenye engo ya comedy. Lakini hii labda inaweza ikawa imeleta combination kati ya watu wawili. Pengine kuna kazi ilifanyika ama waliwahi kukutana studio, ndio maana hiki kitu leo kikaja kika happen. Tufahamu mmekutana vipi na Steve, lakini pia mlikuwa na ukaribu gani kufikia tu mpaka kutokea kwa pia unajua sio kazi ndogo.
Hivi unajua mimi ndo mara yangu mara ya kwanza Steve ananiona.
Yeah.
Ndo mara yangu ya kwanza ananiona hivi tunakaa tuna shake hands nini. Ndo mara ya kwanza.
Kwa haijawahi kuwa.
Hajawahi. Mimi sionekanagi ovyo ovyo. Mimi sionekani kwa wanafiki mzee. Mimi sehemu yoyote kwenye unafiki, usnitch nini, mimi huwezi kuniona. Mimi sehemu yoyote yenye real love, hata hiyo wapi utaniona. Ndio maana unaweza kuniona sehemu kama hivi. Mimi muda mrefu sana unioni sehemu yoyote.
Na ndio maana nataka niseme kwa sasa hivi kumbe tulivyokuwa tukuoni hatukuoni, ulikuwa unajua kabisa hao wanangu wanafiki hao.
Ah, mimi sionekani sehemu ambazo kuna unafiki. Naonekana sehemu ambazo kuna watu real, pure, real.
Ina maana hadi kule ulikotokaga na
Sijui. I don't care.
unafiki ni mwingi. Ndio maana hata ujichomozei kule.
Unafiki ni mwingi. Ah.
Matukio yamepita mengi hapa kati. Lakini hatujakuona kabisa.
Matukio ya nani?
Kule.
Ya nani?
Kule.
Lukamba, uliwahi kuwa Wasafi kipindi fulani, hatutaki kuzungumzia hilo, ila tayari umetoka. Natamani nipate komenti yako kutokana na hichi kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na Wasafi pamoja na Juma Lokole. Maoni yako tu, kwa sababu ulishawahi kuwa familia yako ile.
Lolote.
Guys, mimi mambo ya Zuchu na Juma Lokole.
Lolote kakaangu. Familia lolote.
Sasa wewe unamwona Lokole, Zuchu unagombana nini?
Familia.
Mimi habari za mashosti, acheni kuniletea habari za mashosti bwana.
Ah, kwa hiyo wewe ni marafiki eh?
Na nani? Sina urafiki na mtu.